Ndio ukiingia sehemu nje ya msikiti inakuwa ni balaa. Inaweza kufanyika hivyo?
Unajua kwamba kitu ambacho kama ni kumbukumbu au ni historia ni kile ambacho kinakuwa ni adimu.
Ndio. Ndio.
Lakini sema kwamba kuna kopi sehemu nyingine imekuwa sehemu nyingine, kuna sehemu nyingine.
Yani kuihifadhi tuna maana hii inaweza kuwa ipo soft copy yake humu humu.
Ndio.
Kwa maybe mtu anapokuja anaweza kuwa displayed anaangalia ile soft copy na hii hard copy yenyewe ipo.
Anaangalia ile soft copy.
Mimi sitaki nikamate kwa hiyo masharti ambayo yapo.
Sifikiri
Ni Wingwi Mtakuja. Nyuma yangu ni msikiti. Katika msikiti huu kuna msahafu wa maajabu, msahafu ambao unakadiriwa umeokotwa baharini ukielea takriban tokea miaka 200 iliyopita. Msahafu huu una mambo mengi pale ambapo unakuwa unautumia katika mipangilio ambayo haikubaliki. Kwa kufahamu mengi juu ya msahafu huu, tumsikilize mzee wa kijijini hapa ambaye
labda kwa kuelezea kwamba historia pale ambapo kwamba sisi tunakumbuka ni na kuhadisiwa na wazazi wetu kwamba msahafu kwamba ni msahafu ambao kwamba uliokotwa baharini, lakini baada ya kuokotwa kwamba maajabu ambayo kwamba yalikuwepo ni kwamba haukuroa, kwa ulikuwa ni mkavu, na wako wazee ambao waliuchukua na kuhafidhi nyumbani, wakakaa nao, baadaye wakaweka sehemu, lakini kila sehemu uliokuwa unawekwa kwamba ikiwa ni kwenye mti basi mti ule ulikuwa unakauka. Kwa hivyo ikawa pia watu wanaotumia msahafu huu kwa masuala yao, kama labda wamezozana, kama kumfanya kwamba ni hakimu. Lakini ikiwa kwamba ukiutumia na ikawa kwamba unachokidai kwamba si cha kweli, basi ilikuwa kuna madhara makubwa ambayo kwamba yalikuwa yanawafika na wengine pia kupoteza maisha. Msahafu huu ukahamishiwa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini pia baada ya kuchukuliwa kwenye kijiji hichi, pia wazazi au wazee waliweka kwenye sehemu, waliupachika kwenye mshelsheli, lakini baada ya muda mshelsheli yule ulikauka. Wakauchukua wakaweka kwenye mbirimbi, pia mbirimbi ule ulikauka. Lakini pia baadaye ndio wakaamua kuhafidhi kwenye mkoba na kuweka katika masjidi, yani ndani ya msikiti, ambapo humo ndio ulikuwa ni mustakari yake, ndi matulizo, sehemu ambayo kama ulikuwa ndio makazi yake. Kwa hiyo kulikuwa na msikiti mmoja ambao ulikuwa mwisho wa mji kule, lakini baada ya msikiti ule kuvunjika ndio ukahamishiwa sasa ukawa katika msikiti huu. Kwa hivyo sasa msikiti nini, msahafu huu umehifadhiwa katika msikiti huu ambao kwamba tunauona mbele yetu hapa.
tumekuwa tukiambiwa kwamba ni msahafu wa maajabu na vituko na mambo kama ulivyotuhadithia. Nyinyi vijana mnaokaa hapa, ukiachana na wale wazee ambao wao ndo wanautunza, hamuogopi labda?
Sisi hatuuogopi kwa sababu tunaelewa kwamba ni msahafu, maandishi ni msahafu kama wa kawaida, una juzuu 30 kama juzuu za kawaida misahafu mingine. Kwa hivyo umehafidhiwa, na kwa sababu misahafu ya kusomea ni mengi, wala si nadra, si aghalabu kutokezea mtu kama enda chukua msahafu ule kwa ajili ya kusomea, kwa sababu ipo misahafu mingi ya kusomea, kwa sababu juzuu ni zile zile 30, hakuna ziada kwenye msahafu.
Labda kwa enzi zile ulipokuwa ukitumika kama ni mahakama, kwa sababu kulikuweko hakuna mahakama, polisi zilikuweko mbali, lakini sasa hivi polisi ipo karibu na hata mahakama zipo, bado mnautumia kama ni mahakama mpaka leo?
Kwanza suala kuutumia kama ni mahakama kwenye kijiji si aghalabu, kwa sababu hata hivi polisi ipo, mahakama ipo, lakini hata mtu ukimdadisi jambo atakwambia nipe msahafu, na mahakama zipo, kwa sababu unajua kwamba ni hakimu, wanaamini kwamba ni hakimu ambaye kwamba atatoa ukweli. Kwa sababu mahakama unaweza ukahukumiwa, lakini ikawa wakati mwingine umeshingiziwa tu kesi, lakini huyu anaamini kwamba hukumu itakayotoka basi ni ya kweli.
Na labda yule ambaye amekosa wakati anajua kwamba akikutana na msahafu huu anaweza akapoteza maisha, anakubali labda kuwa ashiriki katika kupeleka kwenye hii mahakama ya msahafu huu.
Kwa muda huu bado ni muda mrefu halijatokezea tena hilo, lakini kwa hata hii misahafu ya kawaida, kwa sababu pia imani, kwa sababu hata misahafu ya kawaida pia nayo ina mashaka makubwa kwa hili kuitumia, lakini kwa sababu haiwatokezei wengi wakati wanapoitumia hii. Mtu pengine umemkamata, pengine ana ujauzito pengine wa miezi 9, lakini ukimwambia umezini anakwambia nipe msahafu, mimi sijafanya hicho kitu. Jambo ambacho kwamba si rahisi kutokezea. Tunajua tu kwamba lilitokezea kwa Mama Mariam peke yake, lakini mtu anakwambia tayari nipe msahafu, na wakati ana uhakika lile jambo kama kalifanya.
Basi labda tumalizie, hebu waambie watazamaji wetu wanaotuangalia labda Kuhusiana na huu msahafu, maana inaonekana ni msahafu wa maajabu, ili wasiogope basi kuja kuuona hapo msahafu.
Mimi nataka waelewe kwamba huu ni msahafu wa kama misahafu mingine ya kawaida, lakini pia tusiwe na hofu kuangalia.
Kweli walikuja watu hapa kuchukua kwenda kutumia. Kwa bahati mbaya walipofika nao huko wakakataa, jamaa, huu msaafu urudishe kwao. Anataka kuchukua amesendi, anataka kuchukua amesendi. Kuna mtu ikawa ogo, wakarudisha pale pale, au kala kula msikitini. Kwa hivyo akauleta, lakini hawakutumia. Lakini athari ilitokea, athari kubwa hasa una
Kwa hiyo sehemu salama ni msikitini. Ukikaa msikitini hauleti madhara, lakini ukikaa kwenye nyumba ya mtu ndio unaleta madhara.
haogopa ule mtu hata
Samahani kidogo, labda haijawahi kutokea mistake kwamba mtu akaweza kusomea humo msikitini ikatokea tatizo lolote?
ndo watokea watu kwa kutaka kujaribu kusomea, lakini wakapata athari ya macho hao.
Je, babu uwe tayari kivipi?
Labda tumalizie,
Wewe kushirikia udhu au na matatizo yako mengine usije kwenda,
Kwa kama sasa hivi si hapa hatuna udhu, nadhani asilimia nyingi hapa hatuna udhu. Je, tunaweza kwenda kuona?
sio udhu, sio maji hapo pale
Tie udhu eh?
Kwa hiyo mpaka kuona utie udhu au kushika tu?
Kushika
Kushika tu. Kuona hivi hivi unaweza kwa.
Labda kwa kumalizia, mimi niulize mzee, kama ulivyotuambia kwamba huu msahafu ni vizazi vingi vimepita hadi sasa, na tukiangalia katika hii nchi yetu ya Zanzibar kuna wanavyuoni wengi au wasomi wengi, labda kuna mwanazuoni yoyote ambaye amekuja kufanya utafiti na kugundua kuna athari fulani,
Na kufanya vipi?
yaani kama wasomi ambao wanauelewa zaidi labda kushinda sisi ama athari wengine.
Waja
Je, wao waliuzungumziaje huu msahafu?
waliozunguka athari zake hizo hizo, kwa sababu ule ni msaafu, lakini huyo aliyeuandika ni sehemu zimetume.
labda huu msahafu uko hapa kijijini na wewe ndio ambaye unashughulikia msahafu huu. Mnashughulikia watu wote wa kijijini hapa au labda kuna mtu maalum anayeshughulikia?
Kuna kamati maalum unaopangwa.
Ndio hao tu wanaoweza kushughulikia.